Harmonize kupenda watoto. Ebana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News inayokusogezea yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hapa basi nimekusogezea yale yaliyojiri katika mtandao kwake Harmonize. Kwa hivi sasa kupitia ukurasa wake Harmonize katika siku hii ya leo, basi ameandika kwamba I love kids, napenda watoto, wanaoneana wivu, yani wanaoneana wivu, and that's how you feel so loved, yani wanaoneana wivu na hivyo ndivyo unavyojisikia kwamba unapendwa zaidi. More baby girls, God I see me, yani Mwenyezi Mungu ninajiona mimi. The Rock, yani akamtagi pale The Rock. Ni moja kati ya video ambayo The Rock watoto wake wameonekana kwamba wanamchezea, wanamchora kwa namna moja au nyingine, wanacheza na mwili wake kwa jinsi wanavyotaka, wanamchora ili tu basi muonekano wake basi uzidi kuwachekesha, na namna ambavyo basi wanaoneana wivu kwake. Harmonize ameichukulia kwamba ni upendo kwa namna gani ambavyo wanakupenda we baba yao, na kwa jinsi utakavyochora sehemu ambayo mtoto huyu hapo hivi hajataka mtoto mwingine achore, basi ndipo utakapojisikia kwamba ninapendwa na watoto wangu na ninapendwa sana. Basi Harmonize katika siku hii ya leo ameandika kwamba ninapenda watoto. Yani mwaka huu ulipoanza alitamani kupata mtoto ambaye jina lake atamuita Furaha. Sasa mtoto huyo mama yake bado hajajulikana na ipo wazi, labda Harmonize kuna mtu ambaye amempa ujauzito, na kama amempa ujauzito ni nani? Mpaka kwa hivi sasa hatujui ni yupi na kwa nini. Labda usikute ni Posh Queen, kwa sababu ni muda mrefu sasa tangu Harmonize aonekane na watoto wa kwake Posh Queen. Hiyo inawapa mawazo watu wengi zaidi kwamba je, ni kweli kwamba Harmonize ameachana na Posh Queen afu bado anazidi kukaa na watoto wake? Je, kama kweli ameachana na watoto, ameachana na Posh Queen, na kwa nini basi endelee kumfuatafuata mtoto wake na kumchukua na kumtoa out mara kwa mara? Kwa hiyo imekuwa ni maswali mengi zaidi. Ngoja tuone mpaka pale mwaka utakapoisha tutapata majibu. Na je, vipi kuhusu Abigail Chams? Wanadeti kweli? Hayo nayo ni maswali ya kujiuliza. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.